Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Leo nimefunga tena duka, nimekuja hapa kuja na kwenda kutafuta tena karatasi nyingine ambayo nikaipata kwa leo kwa shilingi 5,000 sasa na 500. Pale nje iko pale kwa wale mabwana pale. Sasa vitu vya namna hii kiukweli wananchi vinatukosesha imani na hili zoezi, kwa sababu limeshakuwa sasa ni la muda mrefu. Mimi hii ni mara ya tatu, ingetakiwa saizi niwe nimeshamaliza na duka nimefungua, lakini kwa namna hii mheshimiwa, mtuangalie tena kwa jicho la pili.
Hivi mara ya kwanza karatasi imepotea, mara ya pili karatasi imepotea, mara ya tatu leo hii haijakamilika mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Tafsiri yake ni nini? Mpaka sasa nimeshatoa shilingi 19,500. Nikamwambia kama hii ni biashara ya mtu, ni bora mseme, mweke wazi ili si tujue kwamba kama natafuta pesa, nitafute pesa ya kuja kununua kitambulisho kama ni shilingi 10,000, 15, 20, kuliko kupoteza muda na hizi adhabu ambazo tunazipata hapa.
Kwa sababu kuna mwingine anatumia simu lakini ni kikongwe. Hivi leo maji haya mimi nimeyatoa nyumbani kwenye mtungi wangu. Haya, naogopa gharama, ili nije na kunywa kwa sababu nauli sina kulingana na kitambulisho hiki kinachotusumbua. Kwa hiyo ninachokuomba, hii huduma kama ingewezekana ni serikali ituletee kule kule jirani kama mlivyofanya vitambulisho vya wapiga kura.
Wananchi hao wengine hali zao ni za chini, wengine anapata shida hata kupata fedha ya kuweza kupata chakula na familia yake. Sasa unapomwambia kirahisi rahisi tu ende alipe shilingi 5,000 sijui 10,000 kwa ajili ya affidavit ambayo yenyewe haihakikiwi, mtu anakwenda tu analipa pale, anachukua pesa alafu anasaini. Inawezekana anamsainia mtu ambaye si raia, anamchomoa yule maskini ya Mungu. Na kibaya zaidi, malalamiko ya watu wasiopungua wanne hapa kwamba wanarudishwa, anakuja mara kwanza anaambiwa affidavit imepotea, nenda akachukue nje pale, tena anaelekezwa kabisa, nenda pale utamkuta mtu pale mwanasheria. Anarudi tena anaambiwa hatujaiona, anaambiwa nenda pale utamuona mwanasheria. Inatia mashaka isije kuwa ni mradi wa baadhi ya watu wachache wasiokuwa waaminifu, na wale wao tukagundua. Kuanzia sasa ni marufuku kwa wananchi kwenda kupeleka wakalipe kule huduma za wanasheria, kwa wanasheria ambao kwanza hatujui juu ya utoaji wa hivyo vitambulisho, juu ya utoaji wa affidavit kwamba wanatoa kwa watu waliokuwa sahihi au si sahihi. Lakini pili, juu ya kuwabebesha mzigo hawa wananchi maskini, na tatu, juu ya kufunga mianya kama ipo ya mahusiano kati ya baadhi ya watendaji wetu hapa na hawa wanasheria ambao wanataka kujipatia pesa bila pesa kirahisi rahisi. Kwa hili jambo kuanzia leo, maafisa wa migration, maafisa wa NIDA ni marufuku kuwaambia watu waende wakachukue affidavit pale nje. Wanasheria watakuwepo hapa hapa na watafanya kazi hizo kwa weledi.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.